Swala la lishe ni moja kati ya vipaumbele vya maendeleo kitaifa, na hii ndio sababu ya kujumuishwa na kutoa maelekezo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi iliyoanza mwaka 2020 itakayoishia mwaka 2025, pamoja na mipango ya maendeleo ya miaka 5, mipango ya milenia katika sekta ya kilimo. Yote hii inazungumzia swala la lishe. Pamoja na ukweli huo, kila binadamu anahitaji kula chakula bora, na tumeendelea kusisitiza chakula kiwe na virutubisho vyote. Wanawake walio katika umri wa kuzaa, wajawazito, wanaonyonyesha, wasichana balehe, watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 ni muhimu wakapata lishe bora. Na kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2022, hali ya lishe miongoni mwa Watanzania bado sio ya kuridhisha. Inaonyesha asilimia 30 ya watoto wenye umri chini ya miaka 5 wanakabiliwa na tatizo la udumavu na asilimia 12 wana uzito pungufu na asilimia 3 wana ukondefu. Lakini mikoa ambayo inaongoza kuwa na kiwango kikubwa cha udumavu na ukondefu wa watoto kwa zaidi ya wastani wa kitaifa ni Iringa, Njombe, Rukwa, Geita, Ruvuma, Kagera, Simiyu, Tabora, Katavi, Manyara, Songwe na Mbeya. Kilimanjaro hammo kwenye orodha hii. Hongera sana. Endeleeni kutoa lishe kwa vijana wetu. Ndugu wananchi, tunayo asilimia 42 ya wanawake walio katika umri wa kuzaa nao wanakabiliwa na changamoto ya upungufu wa damu. Tatizo la uzito uliozidi na kiriba tumbo vinaelekea kuwa janga la kitaifa. Lakini pia